Lakini katika producer wote wa Bongo Flava huwezi kosa kutaja jina Mafia. Mafia ni Mafia kweli kweli, wanafanya umafia mwingi. Mafia mwenyewe ndio huyu hapa, brother, vipi?
E bwana, poa, vipi?
Kama kawa.
Tuko vizuri?
Nyama.
Nyama mwingi sana kabisa.
Mafia kama Mafia. Mara nyingi upende interview Mafia, kwa nini?
Nafikiri ni lifestyle. Mara nyingi huwa nikiwa sina cha kuzungumzia sipendi kuongelea. So mi sipendi sana, yani wewe uniite tu nije kufanya interview endapo hatuna content, hatuna cha kuzungumzia. Lakini leo kwa sababu ni jambo la msanii wangu, ni lazima nitazungumzia kwa sababu ni mtu ambaye nimehustle naye, tumetoka mbali, tumetoka chini kudharaulika mpaka kuheshimika. Hapa naweza nikazungumza, ila sio tu unanichukua tu from nowhere. Wimbo fulani umepigaje? Nimepiga.
Ni kweli kwamba Kayumba ni msanii wako, kwa hiyo hatuna haja ya kuuliza why uko hapa usiku huu. Magoma mengi sana Kayumba ambayo ameenda mjini amefanywa na Mafia. Kwa nini Mafia umekuwa ukimpatia tu Kayumba kwa mara nyingi?
Nafikiri ni chemistry. Sio kwangu tu, hiyo inatokea hata kwenye nchi za wenzetu. Wanafanya na watu tofauti tofauti. Hii ni chemistry tu. Nafikiri hamna kitu cha tofauti kingine zaidi ya chemistry.
Umefanya kazi na Kayumba kwa muda mrefu sana, kwa miaka mingi.
Yeah.
Kayumba ni msanii wa aina gani?
Mpole, ana adabu, msikivu, ana kipaji kwelikweli, ana uwezo mkubwa sana.
Tuna mambo mengi sana kukuuliza Mafia, kwa hiyo hatuwezi kutaka kuchagua tumzungumzie nani tumwache nani. Na kwa sababu leo tumekubahatisha, basi natakiwa tukupige nondo kweli kweli. Wewe ni producer ambaye unajua production ni nini, kila kitu unakifahamu, namna ya kutengeneza good music na nini. Magoma anafanya vizuri bwana, mengi sana mjini sasa hivi. Na nadhani mwenyewe unajua hilo. Fallen Angel amefanya S2kizzy, lakini pia Komasava amefanya S2kizzy.
Yes.
Kama Mafia, katika hizi ngoma mbili, ngoma gani ambalo lina mdundo wa kimataifa?
Yani hapo siwezi kuzungumza ina mdundo wa kimataifa ipi yenye mdundo wa kimataifa kwa sababu yote ni miziki na yote ni miziki mizuri. Unajua nyimbo kuwa international sio sound. Nyimbo kuwa international ni promotion ya worldwide. Kwa hiyo ukiniambia kwamba hii sound ndio international ni nini, hizo mambo zilikuwa zamani. Kuna watu wanaimba Kiruga huko, Waspanyola wanaimba hatujui sisi, lakini wako international, si ndio? So nafikiri international ni mtu anavyofanya promotion, sio kwa sababu muziki gani umepigwa.
Lakini kwa ngoma hizi mbili unahisi ngoma gani kali?
Zote kali ya kabisa.
Zote kali. Mafia, ikitokea collab ya Alikiba na Diamond, producer gani wewe unahisi anaweza akawa bomba kabisa kuipika?
Sitamani itokee kwa sababu itaua muziki wa Bongo Flava.
Utamani collab ya Alikiba na Diamond itokee?
Kabisa, sitamani kwa sababu itaua ile kitu ambacho tunakifeel cha kwamba hawa ni washindani halisi. Yaani waga wanatokea washindani wengine wa Diamond na mtu mwingine, lakini Alikiba na Diamond ndo washindani halisi ambao
Kwa hiyo wasije wakapatana.
kupatana inawezekana wanapatana, sisi hatujui, lakini wakifanya wimbo maana yake watakuwa wame let down sana sisi mashabiki zao. Yes.
Na unahisi hata soko la maproducer linaweza kuwa affected kwa namna moja ama nyingine kama wale wawili wakifanya collab?
No, sisi maproducer tunachoshukuru Mungu, Mungu ametupa uwezo wa vitu vimebalansiwa. Kwa hiyo kitu kinaweza kikafanyika huku, mtu producer mmoja anaweza kufanya nyimbo na Diamond, akafanya nyimbo na Alikiba na kusiwe na madhara yoyote. Lakini tofauti na kwa wasanii, wasanii wenzetu wajue ndio wanaokaa mbele, sisi tunakaa nyuma, wenyewe ndio big deal.
Okay. Lakini unahisi ni msanii gani unaweza kuenjoy sana kufanya naye kazi kati ya Alikiba na Diamond?
Yes. Wote wana vipaji. Hauwezi kuwa msanii A-list hauna kipaji. Kwa hiyo kwa sababu wana kipaji, wote ni wasanii wazuri kwangu na enjoy kufanya, japo kati ya hao uliowataja mmoja nishafanya naye kazi. Kwa hiyo na enjoy kwa sababu ni watu wana vipaji sana.
Mimi nilikwambia leo nitakupiga manondo kama yote. Bwana, kuna stories za kwamba producer hawafanyi kazi vizuri mpaka wawe na konyagi pembeni. Ni kweli?
Bahati mbaya sana mimi kaka ni moja ya maproducer ambao hawatumii kilevi cha aina yoyote. Nikisema kilevi cha aina yoyote, yani chochote. Mimi naweza nikanywa maji, nikala chakula, nikapiga beat, nikamix, nyimbo ikatoka, wimbo ukaiti.
Hivi Mafia ana tofauti na producer yoyote hapa Bongo?
Mimi na unique yangu, ndio maana umeona kuna beat hapo ukiplay sound ya Mafia unajua huyu hii nyimbo hii kapiga Mafia. Hiyo ndo Mafia.
Nauliza beef.
Beef hapana, sina beef na mtu.
Ulishatembelea Pluto HQ kwa S2kizzy?
Si mtu wangu wa karibu, kwa hiyo sijawahi kufika.
Lakini magoma ya S2kizzy unayasikia?
Nasikia.
Na anasema yeye ndo producer namba 1 East Africa kwa sasa. Unalizungumziaje?
Yeye ni producer namba 1 East Africa. Perception haizuiliwi, inawezekana sawa kwa upande wake.
Yeah.
Inawezekana?
Sawa kwa upande wake.
Ngoma gani ya Bongo Flava ambayo sasa hivi Mafia unaikubali sana?
Ngoma Bongo Flava mbona naikubali sana. Napenda kuna baadhi ya production ambazo zinafanywa, kuna kompa ambazo zinafanya kompa Bongo Flava, kuna mapiano zinafanya mapiano Bongo Flava. Unajua Bongo Flava ni mziki mpana sana. Naweza nikapiga hata hip hop Bongo Flava. So zipo nyingi na zote na enjoy.
Okay. Ni producer gani upcoming ambaye unamkubali, yani unaona kweli anafanya vizuri?
Na mdogo wangu mmoja ambaye nilikuwa naye, najua hata yeye akiona interview atafly sana. Mimi napenda kazi anazozifanya Mafeeling.
Mafele.
Kwa mtu mwenye akili timamu akisikia Mafeeling akiona na Mafia atajua kwa nini nimesema huyo napenda kazi zake.
Nini ambacho unaweza kuambia wasanii wachanga ambao wanatamani kufanya kazi na Mafia?
Wakaribie. Mimi nipo kwa ajili ya mziki mzuri, niko kwa ajili ya watoto wenye vipaji.
Unafanya kazi?
Nafanya kazi na msanii yoyote, nafanya kazi na wasanii wachanga wakubwa kwa ajili ya kukuza mziki wetu. So ukiwa na kipaji karibu.
Asante sana mama.
Asante sana.
Nakushukuru.
Poa poa.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.